Hayupo, hajatokea. Wanangu Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea. Wanangu Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea. Wanangu Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea. Wanangu Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea. Wanangu Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea. Oya eh, oya eh, oya eh. Mnyama kapotea. Mnyama kapotea. Oya eh, oya. Ibenge, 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 Ibenge. Twende kazi wanetu. Twende kazi wanetu. Twende kazi wanetu. Toka nimenunua hiki kispika leo ndo nimefurahi. Twende kazi wanetu.
Hii furaha yote ni tuelezee mjomba.
Ha, mtu kafa. Na kuna waandishi wa habari wenzenu niliwaambia baada ya dakika 90 nataka mnitafute haraka iwezekanavyo. Na leo natamani wangekuwepo na hapa na waseme kama wapo. Niliwaambia tokea asubuhi, tembelea kwenye peji yangu ya mwenezi_Azam FC na kuambia leo, nenda kwenye ile peji kaangalia niliposti nini asubuhi. Nenda kwenye ile peji kaangalia asubuhi leo niliposti nini. Mimi nilikuwa wapi? Umeelewa sijui? Mimi nilikuwa sehemu moja inaitwa Kilwa. Na kama sio Kilwa peke yake, kunaitwa Pande. Huo mji una masharifu tupu. Masharifu tupu. Sasa sema ukishakuwa masharifu ukienda kufanya dua zako inasemaje? Zinasui. Umeelewa sijui? Hatuwezekani kufungwa na Sele. Yaani kabisa. Flora, wewe jiulize swali moja. Kwa nini kwenye mkutano kuelekea mechi hii alienda kocha msaidizi? Wewe unajua kwa sababu gani? Aliona kabisa Ibenge hawezi kukaa kuongea na Matola. Yaani Ibenge ongea na Matola. Caretaker. Timu haina kocha karibia miezi 6. Yule aliyopita wanasema alikuwa meneja. Hata meneja sana anapatikana ba. Si ndio yule alikuwa meneja aliyopita. Huyu alikuwa anasema caretaker. Hayo timu ina kocha. Hiyo kocha timu imepata nini kocha? Alafu hao hawajui ni kwamba sisi tulikuwa tunazifuga baba. Sisi tulikuwa tunatafuna karanga kwa muda mrefu. Tulikuwa sisi tunatafuna korosho. Tunaziweka. Zile yani wesikia zile sale sale. Umeelewa? Zile sale sale zile. Zile sale sale zile. Zote ambazo tulikuwa tunatoka zile. Zile sale tulikuwa tunaifuga. Tulikuwa tunafuga. Kila sehemu Simba amecheza nini? Leo amecheza nini? Wamekosa magoli gani? Ndio maana tunasemaje, unajua alikwambia kitu kimoja. Kanuni ya mpira ni moja tu. Sio unapata nafasi, tumia. Usipotumia utalia. Wanalia wali. Wanalia wali.
Watuambie.
Kiko wapi?
Watuambie.
Kiko wapi? Hiyo ndo Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Sisi ndo Azam FC na ndo tunakuja hivyo. Leo mimi kuna mtu sijamuona leo. Kuna mtu sijamuona. Wana mchezaji wao wanaongoza kwa kula pilipili. Wana mchezaji Muhindi hawa anaitwa Bajaber, yuko wapi? Mbona hatujamuona? Mbona hatujamuona Bajaber? Mula anakula mtu mchezaji bingwa kula pilipili. Hawezi kuwa mchezaji yule. Hawezi kuwa mchezaji. Hiyo ndo Azam FC. Tudiane nani? Hii mechi unayoiona leo. Hii mechi unayoiona leo. Make Simba tunampasua kwake. Umeelewa? Make Simba tunampasua kwake. Sasa hawa kama wanataka na mimi nifunge turbo yangu nifunge. Make hii ndo turbo. Ama makelele yote asikiki. Make kama mimi nifunge turbo nifunge. Ninao turbo hapo. Atasema nini huyu? Au huyu atasema nini? Sasa atasema namtilia kelele. Tulia wewe. Sema Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge, Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea. Wanangu Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea. Twende kazi mwanangu, twende kazi, twende kazi. Kwa upande wa Simba leo mchezaji aliyecheza vizuri kwa upande wa Simba Mangungu. Na Mangungu kacheza vizuri kweli kweli. Na nakwambia kitu kimoja, kama sababu tumeshawapa na kama kweli wanaipenda Simba yao, fukuza Mangungu, fukuza Matola, fukuza Mutale. Hao ndio watu wenye vipala pale. Kwa hiyo tuone. Wote wanaipenda sana timu yao, wafukuze wale. Mangungu si binafsi tunampenda.
Tunampenda Mangungu. Mangungu anatoka Kilwa kama mimi. Mangungu mtu wa Kilwa baba. Kwa nini afukuzwe? Nasema tumewapa sababu. Tumewapa sababu kama wanataka kweli tuone. Na yule alivyokuwa master anafukuzika. Wewe Mangungu anafukuzika unavyojua wewe. Mangungu anafukuzika. Hana hatari yule mtu. Anasoma alama za vita. Amewaacha ukumbini. Amewaacha ukumbini. Anawaambia kuleni ubwabwa. Kuleni ubwabwa, mimi naenda kuwala huku. Mangungu sasa anawala Simba. Anawala Simba. Mangungu sasa anatamba. Humwambii kitu. Na siku hizi nikwambie kitu kimoja. Kama wanategemea Mangungu watakuja kumkamata kwenye mipango ya wao, eti gari yake haiwaki apige starter mapema. Mangungu sasa ana gari mpya. Akipiga starter mara moja tu chuma nyundo moja chali, anaondoka zake. Hawamkuti Mangungu. Huyo ndo Mangungu engineer, mtu mbadi kabisa.
Yaani maskini akipata, maskini akipata.
Azamu ya kimataifa ni hatari. Compare Azamu ya kimataifa na ligi kuu ipi hatari?
Sasa wewe unatia fujo sasa. Sasa wewe unatia fujo. Wewe unatia fujo.
Azamu ya kimataifa na Azamu ya ligi kuu ipi hatari zaidi?
Zote Azam FC na zote zina kitambala bora. Kitambala bora Jeff ndo mfungaji bora wa mashindano ya preliminary, kwenye preliminary round Afrika mzima. Jeff Kitambala ndo mfungaji bora. Leo amejikumbusha tu. Leo tembelea kwa mwenezi.
Amepiga mbili pale kipa akazitoa.
Ile moja ambayo hajaitoa. Kuna muda unajua unanyengwa, kuna kitu kinaitwa kinyenge au kinyengeo. Wewe umeoa? Hujaoa eh? Waulize waliooa. Siku mtu baba akiwa anajijua leo nataka, anarudi na nini nyumbani? Wamuulize tu. Baba akisema akijua leo mimi nataka, anarudi na kitu gani kwa nyumbani kwake kama zawadi? Zawadi kibao. Utakuta maua, utakuta kama ubuyu, utakuta matunda, kama nyama choma, lakini jua mwamba anawinda.